Naughty Brandy. You hear that? Badness straight.
Yes, ladies and gentlemen, you're welcome right back on One Call Away podcast. Of course, you already know what we always do right here. It's all about your favorite artist from different part of the world. And of course, please consider subscribing. If you're not yet done that, please subscribe on my channel and be part of this amazing podcast. Of course, leo kwenye podcast yetu tutapiga story na one of the female rapper from Tanzania. Her name is Tannah. When you hear about Tannah, of course, you're talking about someone ambaye anajua kufanya mziki wa rap, lakini pia si rap peke yake, ana uwezo wa kubadilika badilika na kufanya aina tofauti tofauti za mziki. So ladies and gentlemen, give it up for Tannah in the building.
Hello, mambo vipi?
Yes, the one and only female gang we know around here ni Tannah pekee na si mwingine bana. Tannah, of course, najua kuna vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi nilikuwa natamani sana tupige story hapa, tuzungumze na mashabiki zako na watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia you guys kile ambacho mmekuwa mnakifanya kupitia muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini Tannah, ulikaa kimya, unajua, kwa kipindi kirefu hivi, licha tu ya kwamba ulikuwa ulishiriki kwenye shindano, lakini natamani fahamu sana nini ambacho wewe ulijifunza ulivyokuwa utoi ngoma na unaona kuna mangoma mengine mapya yanatoka kila siku kutoka kwa wasanii wengine.
Kwanza kabisa kukaa kimya kwa kipindi kirefu, nilikuwa nafanya project za Female Gang. Though nilikuwa nimeachia ngoma yangu inaitwa Simu ya Ikulu, lakini ni ukweli kwamba long time sikushiriki kwenye project zangu mwenyewe kama solo artist. Nilikuwa pia naangalia, yani tukisema kwamba nilikuwa naona magoma mapya kila siku, kwa sababu mimi I'm not competing with anyone. Mimi nilikuwa naangalia biashara iko wapi, maybe kwa sababu muziki pia ni biashara, tunaangalia kwamba wapi tunaweza tukapata hela. Je, tukifanya project ya Female Gang tuta gain chochote au tufanye hivi? Lakini bahati nzuri, by the time ambapo mimi nilikuwa natakiwa nitoe ngoma na mashindano ya bingwa yakaja sasa.
Hiyo ina make sense kabisa. Lakini pia Tannah, unajua tulizoea ikitoka ngoma ya Tannah basi itakuwa ni Female Gang hao wanakuwa wametoa ngoma, lakini this time ni kama Tannah featuring Fifi. Kwa nini imekuwa hivi, au ndo tumeamua sasa inakuwa ni solo projects tu kwanza kwa sasa hivi?
Yeah, kweli ngoma ambazo zinatolewa sio Tannah na Female Gang, no. Ni Female Gang ambayo imeunganisha wasichana wawili waweze kufanya kazi kama kundi, project sessions, ili kupushi mziki wetu ambao tuko tunataka kufanya na kufika malengo fulani. Lakini sijatarajia watu kuizoea sana, kwa sababu hata mara ya kwanza nilikuwa naachiaga solo projects ambazo ni nyingi sana, collab pia zilikuwa ni nyingi sana. So this time around ni mimi sasa as a solo project na nimemfeature Frida Amani. Hii ni solo, yani hii ni collab. Ile ilikuwa ni kundi, hii hapo sasa hivi ni solo projects.
Ya, nimependa hiyo pia, kwamba wakati mwingine it's better pia ukafocus pia na part yako kwanza kabla mjafanya kama kundi and all that, inapendeza. Lakini pia Tannah, unajua kufanya kazi na Fifi, mlikuwa studio pamoja au labda kila mtu alifanya ile kivyake, na experience pia ilikuwaje, unajua kufanya kazi na Frida, kwa sababu naamini kila mtu ana ladha yake when it comes kufanya kazi pamoja. Kuna mtu mwingine unaweza ukafanya naye kazi ukaenjoy sana, kuna mtu mwingine unaweza ukafanya naye kazi ikawa ni stress sana. Kuna mtu mwingine unaweza ukafanya naye kazi yani kila kitu kikawa kinaenda tu yani kamsereleko yani. How was it kwa we kufanya kazi na Frida?
Kama inavyojulikana mimi nipo Kili Records. So nilirekodia ngoma yangu ya Bounce Kili Records. By the time nimemaliza nika sasa natafuta nani anaweza akafanya featured, lakini kichwani nilikuwa na Frida Amani. So nikamcheki Frida Amani, baada ya kama siku mbili I guess wiki, aka pull up pale Kili Records. Kwa hiyo verse yake aliandikia pale, akairekodia pale pale Kili Records. Lakini pia kufanya kazi na mtu kama Frida ambaye yuko so straightforward, ni mtu ambaye anasikiliza, ni mtu ambaye Yuko open minded naweza nikasema. Mimi kwangu nimejifunza, lakini pia nimefurahia sana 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 kufanya kazi na mtu ambaye ni sawa na jinsia yangu, lakini pia kutengeneza kitu ambacho kiko very positive.
I like that. Na moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani sana nikisikie kutoka kwako Tanna ni miondoko ya hii ngoma. Of course, Bounce iko tofauti sana na ni kama design mmeongeza vibe sana. Idea ilikuwa ni ya nani mpaka mkapata hii miondoko kwamba sasa tunapita design hii hapa, dancehall fulani hivi linakuja linakataa hip hop mule mule na kadhalika?
Oh yeah, Bounce ni moja kati ya ngoma ambayo ina vibe sana. Yaani hata ukiwa nyumbani tu ukiweka lazima utatingisha tota kichwa. Ni ngoma ambayo idea nilikuwa nayo, lakini nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti. Watu wengi wamenizoea kwenye baadhi ya midundo, lakini pia baadhi ya michano. So nikafikiria, nikamtafuta Aloname. Aloname akapiga baadhi ya midundo. Kuna siku sasa kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa sijui ni G-Boy ambaye kaeka sauti za Bounce, everybody bounce. Alienda kwa Aloname, mimi bado sijasikia mdundo, akausikia akasema, ah, humu Tanna anaweza akakaa. Yaani kwa hiyo hii ilikuwa ni idea ya kila mtu ambaye ameweza kushiriki hii project.
Okay, safi sana. Basi idea zako zina unyama sana, eh? Noma sana. Lakini pia Tanna, kwako hit song unaielezeaje? Yaani mtu ambaye hafahamu kuhusu hit song, we kwako hit song ikoje yani?
Nafikiri hit song ni nyimbo ambazo zinasikika sana, zinasikika sana. Na idea ya hit song ambayo labda mimi niko nayo kichwani, kwa sababu ukielezea wimbo kama wimbo, kila mtu duniani anapenda mziki. Ndio maana kuna muda unaweza ukasikia tu labda mziki wa Kichina ukabeng nao, au mziki wa Kinigeria au mziki wa Kizungu wa Kiingereza ukabeng nao. It's just the matter of promotion. Yani unaipromote vipi ngoma yako iwafikie watu wengi, kwa sababu mtu anavyozidi kuisikia mara kwa mara ndo inazidi kumkaa kichwani. How do you promote your song? Una promote vipi ngoma yako isikike mara kwa mara kwenye masikio ya watu? That's how I define hit song.
Okay. Nimependa definition ya hit song. I love that. Na tutegemee sasa the rest of the year kwamba Tanna utakuwa na solo projects peke yake ama pia kuna projects ambazo zitahusisha pia Female Gang?
Mimi ninachotamani kusema ni kwamba Tanna nimerudi, nitaendelea kutoa solo projects kwa sababu ndio kitu ambacho kiko mezani kwangu sasa hivi, na nitaendelea kutoa ngoma kali, ngoma za utofauti. Kwa hiyo naombeni mashabiki zangu, mashabiki wa muziki mzuri, naomba muendelee kusubiri vitu vizuri vinavyokuja. Tegemeeni utofauti, tegemeeni ubunifu. Yeah, ni hivyo tu.
Alright, safi sana. Lakini apart from vyote hivyo Tanna, mimi najua kila mtu kuna kitu ana imagine kwamba anaweza kukifanya safi sana. Mfano sisi labda, let's say sisi ni watangazaji, lakini kuna namna unakuwa una imagine labda unafanya kitu fulani tofauti na utangazaji ambacho unahisi kwamba ila nikikifanya hiki nitakifanya perfect, au nikikifanya hiki na inawezekana nikakifanya lakini nisikifanye perfect, ila natamani nikifanye. So kwa Tanna, ni aina gani ya mziki ambayo unatamani kuifanya ila ni kama hauna uhakika hivi kama utatoa kitu kwenye hiyo aina ya mziki?
Mimi ni aina ya muziki ambao natamani kuifanya ila sina uhakika kama nitatoa kitu. Mimi nimejaribu sana kuimba. Yaani kuimba as a artist ambaye mwenye sauti nzuri ya kuimba. Nimesha rekodi magoma kama matatu manne pale Kili Records ya kuimba. Si unanielewa? Na ni nzuri, yani ni nzuri, lakini sasa kitu ambacho sasa kinakuja ni kwamba kuna uhakika gani wa mashabiki zangu kupenda ninachokifanya hiki kipya, au kurelease tu ngoma ambayo nimeimba? Yani ndio iko kitu ambacho sina uhakika nacho, lakini kuimba nafahamu vizuri, najua vizuri, na kuna mi project ambayo tayari nimeshairekodi ambayo naimba na nikawashirikisha marappers ambao wanachana. That's how I love rap. Yani nimeimba lakini nimemshirikisha mtu ambaye anachana. So yeah, ni kuimba.
Okay, so jamani, tumsubiri Tanna ambaye atatoa mkwaju wa kuimba and let's see kile ambacho atakuwa amekifanya humo ndani. Lakini pia Tanna, apart from all that, nataka tuzungumze kidogo hapa. Of course hili ni swali ambalo liko personal kidogo na natamani sana nifahamu kutoka kwako. We ukikasirika, huwa unafanya nini ili kupunguza hasira zako? Kwa sababu naamini hakuna mwanadamu ambaye akasiriki, lakini inapotokea sasa umefikia hiyo stage ya kukasirika, huwa unafanya nini ili kupunguza hasira?
Well, mimi nikikasirika, kwa sababu yani ni ubinadamu pia. Mimi nikikasirika na kuwa na temper kubwa, huwaga najitahidi sana kujizuia. Kwa hiyo njia mojawapo ambayo naweza nikasema ni kutoka lile eneo na kwenda somewhere ambayo ina vibe tofauti. Yaani manake nikiendelea kukaa sehemu ambayo imenipa hasira au kuna kitu kimetokea nikawa na hasira, yani solution mojawapo ni kutoka hilo eneo na kwenda eneo lingine.
Unakaa mbali, no negativity. Safi sana mazee. I love that answer kwa sababu naamini watu wengine huwa wanashindwa kucontrol kwa sababu hiyo, kwamba unakuta eneo ambalo limesababisha umepata hasira bado ndo unaendelea kukaa hilo hilo eneo. Kwa hiyo hasira lazima ziendelee kukaa pia pale pale. Anyway, tukimalizia hapa Tanna, najua wewe unafahamu vizuri sana kuhusu mental health, eh? Na nikikupa time ama nikikupa sekunde kadhaa kama ni dakika, waambie brothers, sisters, vijana wenzako kitu chochote ambacho kinahusu afya ya akili. Nini ambacho wewe unaweza ukawaambia?
Well, mimi kwa ushauri wangu ni vijana kulifanyia kazi ili swala la afya ya akili, yani kujitake care of themselves, kujilinda, kujithamini, kuhudhuria kama kutakuwa kuna mikutano, kama kutakuwa kuna sehemu wanatoa vipimo vya afya ya akili na vitu kaa hizo. Inabidi kama unavyoilinda afya yako ambayo ni physical, unaona hapa tumbo linaniuma, hapa mkono unaniuma, nifunge bandage, ni sawa sawa na afya ya akili. We need to protect mental health kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya kinatumia akili. Sasa kama ikatokea ukawa na mental issues, maana yake kuna vitu vitakuwa haviendi. So kama kutakuwa kuna kongamano sehemu, kama kutakuwa kuna haja ya wewe unaona kabisa hapa nahitaji msaada, tafuta msaada kwa mtu wako wa karibu, anaweza akakusaidia, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa pia tusaidiane. Siwezi nikaona wewe una tatizo alafu nikashindwa kukusaidia, hiyo itakuwa ni off. Lakini kama unahisi unahitaji msaada, mcheki mama, mcheki baba, mcheki uncle, mcheki rafiki, mcheki, yani as long as you let it out kwamba mimi nina kitu hiki kinanisumbua, means kutakuwa kuna issue ya kutatua, yani maana yake kuna utatuzi ambao upo unaweza ukafanyika ili wewe ukae sawa. So yeah, fetch for help.
Yes, kama ambavyo mmemsikia vizuri Tanna, the one and only kupitia One Call Away podcast. Kumbuka unaipata hapa hapa kupitia Nafri Entertainment, and of course tunakuwa tunakuletea kila unachohitaji kukipata. Wasanii tofauti tofauti utapata nafasi ya kuwasikia hapa. Tafadhali sana naomba usubscribe kwenye channel hii ili tuzidi kukupatia vitu vilivyo bora kabisa. Thank you and ciao.